Serikali imesisitiza dhamira yake ya kujenga uchumi wa viwanda na kuwataka wananchi kujenga tabia ya kutumia bidhaa zinazozalishwa hapa nchini kama sehemu ya mkakati wa kufanikisha dhamira hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Dhamira hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji Dr. Adelhem Meru wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya miaka 25 ya kampuni ya Chem and Cortex ya Dar es Salaam ambao ni watengenezaji wa bidhaa za White Dent. Amesema katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo, Tanzania inatarajiwa kuongeza uzalishaji wa kwenye sekta ya viwanda ili kutoa mchango kwenye pato la taifa kutoka asilimia 7 ya sasa hadi kufikia asilimia 15 ifikapo mwaka 2020, na wakati huo kiwango cha ajira kwenye sekta hiyo kifikie asilimia 40. Ameitaka sekta binafsi kutambua wajibu wake katika kujenga uchumi wa viwanda wakati serikali ikitekeleza majukumu yake ya kuimarisha miundombinu kama vile upatikanaji wa nishati ya umeme, njia za usafirishaji na kuimarisha mazingira wezeshi ya uzalishaji salama.
Hiyo ni mojawapo ya malighafi tulizo nazo. Tuna mazao mengi sana ya biashara ambayo tunaweza kuongeza thamani kupitia viwanda. Tuna rasilimali ya misitu, tunaweza kutumia viwanda katika kuongeza thamani katika mazao ya misitu. Tuna maziwa, mito na bahari ya Hindi. Tuna samaki wengi sana. Tunahitaji kupata viwanda vya kuongeza thamani katika mazao ya samaki na kadhalika na kadhalika. Kwa hivi, kwa kuwa tuna rasilimali ya kutosha, kwa kuwa tuna malighafi ya kutosha, na kwa kuwa tuna dhamira ya dhati, kwa kila njia tuna haki yote ya kujidai kwamba tunaweza kujenga uchumi mkubwa kupitia viwanda.
Awali mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana Rajab Swaminathan alieleza kuwa katika miaka 25 ya uzalishaji, kampuni hiyo imefanikiwa kuongoza katika soko la bidhaa za dawa ya meno hapa nchini kwa miaka 15 pamoja na kupanua wigo katika masoko nje ya nchi.
Short of that, but we do everything else. That is one of the reasons why we are able to provide a good quality product at a very affordable price. We are all aware about various multinational products available in this country, and in spite of their availability, 80% of Tanzanians choose White Dent.
Maadhimisho hayo yaambatana na uzinduzi wa shindano kwa ajili ya watumiaji wa bidhaa za White Dent kujishindia magari 25 aina Suzuki Alto K10 nchini kote, ambalo litadumu katika kipindi cha miezi mitatu hadi kufikia Oktoba mwaka huu. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.